Zipo ambazo kwa muda fulani zinakuwa zimeshatimiza, inatokana na aina ya chemical, kwa sababu chemical au hazardous material zina tofautiana, kila chemical ina nature zake, kwa hiyo inategemea na nature. Kwa mfano umelandfill asbestos, utegemei kwamba ndani ya miaka 2, 5 hiyo pit utaitumia pia. Ndio maana kuna maeneo maalum yanatengwa kwa ajili ya kuweka hivyo vitu. Landfill, kama umelandfill kitu, ndio maana tunaweka vibao ambavyo vimeonyesha kwamba kitu gani kimefukiwa hapa. Maana yake halina matumizi tena, ni eneo ambalo unalitumia kwa ajili ya kuzika hivyo vitu, badala ya kuviacha vizagae, ni bora ukawa na eneo lililo dogo ambalo litaweka mazingira salama na watu salama. Baada ya kumaliza kujenga kumwaga zege la chini, huwa tunapandisha nguzo. Tunapandisha hizo nguzo kwa maana ya kwamba kwa sababu shimo linakuwa ni pana, ili upunguze kubendi kwa ukuta. Baada ya kumimina hizo nguzo, unapandisha kuta, yaani kama unavyojenga ghorofa. Ukishapandisha kuta kwa material yale yale ambayo ni chemical resistance material. Ukishamaliza utapiga plasta ndani. Ukishamaliza kupiga plasta ndani, kuna material tunaita liner sheet. Kwa kuelewa haraka mtu ni kama tu maturubai, lakini sio maturubai, yako katika nature ya kuzuia hiyo spillage unayoisema ya chemical kuingia ardhini. Upo kwa sababu tunasema hakuna kazi kakosa changamoto, hasa kama tunavyosema kwamba miundombinu kwa kweli inakuwa wakati mwingine ni changamoto. Unategemea udeliver labda mzigo saa 4 na ufanyiwe landfill by labda saa 8, kwamba na mamlaka wao umeshafika, ili usiwaboe mamlaka. Matokeo yake kupitia njia, labda gari linakuwa limeshaziba njia, gari inachelewa kufika, zoezi hiyo linafanyika labda hata kesho yake, tofauti na ilivyokusudiwa. Kingine tu ni seme changamoto ni za kuelimishana tu jamii, mapokeo, kwamba jamii inakuta labda inaona kama mnapopokea hivi vitu na kuja kuvizika ezifu, yani kama mna namna fulani mnahatarisha mazingira labda kwa baadaye. Ni no, sisi tunawakaribisha. Wakati mwingine mdau atapata PPE kama anataka kuja kujiridhisha, mdau wa maendeleo ambaye anajali hata afya yake akaja akashuhudia kwamba hizo sumu au material ambayo huwa mnafukia mnazingatia kipi, ili kwa kizazi cha baadaye kisije kuathirika. Jina yangu naitwa Yusufu Amos Shibiriti, ndo operation manager wa kampuni hii ya Chilambo General Trade Company Limited iliyopo hapa hapa Kisarawe, maeneo ya viwanda. Kazi yangu mimi ni operation manager wa hapa, maana yake hakuna kitu ambacho kikaendelea hapa bila kupitia.